За Россию, за наши доблестные вооруженные силы, за победу! Ура!
Takribani watu 6 wameuawa na wengine 21 kujeruhiwa nchini Ukraine kufuatia mfululizo wa hivi punde wa mashambulizi ya anga yaliyofanywa na Urusi. Vifo vitano kati ya hivyo vilitokea katika mji wa kusini mwa Mykolaiv, wakati mtu mmoja aliuawa huko Zaporizhzhia kulingana na mamlaka. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky alisema kuwa takriban watu 7 wakiwamo watoto wawili walijeruhiwa wakati jengo la ghorofa lilipopigwa na kombora katika mji wa Ukraine. Wakati huo huo, Urusi inasema iliharibu ndege 13 zisizo na rubani za Ukraine karibu na maeneo ya magharibi ya Kursk na Belgorod na hakuna vifo vilivyoripotiwa. Zelensky alitoa wito mwingine wa kutaka silaha zaidi kutoka kwa washirika wa Ukraine na kuomba uungwaji mkono mkubwa zaidi wa kimataifa ili kukomesha uvamizi wa Urusi. Nchi zote mbili siku ya Jumamosi zilianzisha mashambulizi yao makubwa zaidi ya ndege zisizo na rubani dhidi ya kila moja tangu kuanza kwa vita. Wizara ya Ulinzi ya Urusi ilisema ilinasa ndege 84 za Ukraini zisizo na rubani katika mikoa 6, ikiwa ni pamoja na baadhi ya maeneo yaliyokuwa yakikaribia Moscow. Jeshi la anga la Ukraini lilisema Urusi ilirusha ndege 145 zisizo na rubani kuelekea kila sehemu ya nchi Jumamosi, huku nyingi zikidunguliwa. Ghasia hizo zilikuja baada ya kuripotiwa katika gazeti la Washington Post kwamba rais mteule wa Marekani Donald Trump alifanya mazungumzo na rais wa Urusi Vladimir Putin siku ya Alhamisi na kwamba asizidishe vita vya Ukraine. Kremlin mnamo Jumatatu ilikanusha kuwa mazungumzo kama hayo yalifanyika. Hii ni TMC News Update kimataifa. Mimi ni Ronald Sonyo. Endelea kutufuatilia ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu pindi tunapozipakia hewani.